Inua macho yangu nitazame milima.
Hisia inapotawala akili huibua mawazo mengi. Mawazo yanapotawala nafsi hujenga wigo wa huzuni ambao hupelekea fikra kukumbwa na mzigo wa maumivu. Leo ni tarehe 7, siku ambayo kila Mtanzania mpenda sanaa ya maigizo hataki ijirudie. Nani angependa kusikia yule msanii mahiri Steven Charles Kanumba amefariki dunia, wakati jamii bado ingali inamhitaji? Karibu katika masimulizi mafupi ya maisha ya Steven Charles Kanumba. Niliandaa na kukusimulia masimulizi haya. Naitwa William George na hii ni Moro Online Media.
Msaada wangu Baba utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana.
Steven Charles Kanumba alizaliwa Januari 8 mwaka 1984. Alipata elimu ya msingi katika shule ya Bugoi na kisha kujiunga na sekondari ya Mwadui mkoani Shinyanga na baadaye kuhamia Dar es Salaam Christian Seminary. Aliendelea kidato cha 5 na cha 6 katika shule ya Jitegemee iliyopo jijini Dar es Salaam. Kanumba alianza sanaa akiwa katika shule ya Jitegemee akiwa katika kundi la Kaole Sanaa Group Magomeni, Dar es Salaam. Na baada ya kupata uzoefu wa kutosha katika kundi la Kaole, Kanumba aliamua kuanzisha kampuni yake ya filamu ambayo alikuwa akiongoza mpaka umauti unamkuta. Umahiri na uigizaji wake ulimfanya afahamike kila pande za bara la Afrika kama vile Nigeria, Ghana, DRC, Kenya, Uganda na nje ya bara la Afrika. Kanumba alishirikiana na wasanii wakubwa duniani kama Ramsey Nouah wa Nigeria. Miongoni mwa filamu alizocheza na kumpa umaarufu ni Dar to Lagos, She Is My Sister, Uncle JJ, Oprah, Tufani, Johari, Gharika, Baragumu, Sikitiko Langu, Dangerous Desire, Cross My Sin, Village Pastor, Family Tears na nyingine nyingi.
Atanilinda mabaya yote na nafsi yangu.
Steven Charles Kanumba alifariki dunia Aprili 7, 2012 baada ya kuanguka chumbani kwake Sinza, Dar es Salaam kufuatia ugomvi baina yake na aliyekuwa mpenzi wake Elizabeth Michael, yani Lulu. Alifariki muda mfupi baada ya kufikishwa hospitali ya taifa ya Muhimbili. Mazishi yake yalihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa nchi na umati unaokadiriwa kufikia watu 30,000. Kanumba tutamkumbuka kwa mengi ambayo amefanya. Tumepata pengo kubwa katika tasnia ya sanaa, hasa Bongo Movie. Pengo ambalo bila kupepesa macho linaonekana wazi katika macho yetu. Pumzika kwa amani, Steven Charles Kanumba. Niliyekuandalia na kukusomea masimulizi haya naitwa William George na hii ni Moro Online Media. Asante kwa kunisikiliza.
Eti pengo la Kanumba ataliziba nani? Hata hao wanaonichukia watabeba jeneza langu kwa nyimbo na sala za huzuni. Wenzangu, leo niko hai, twachukiana sana, usoni twacheka.
Moro Online Media.